Unapomalizika msimu wa kandanda katika ligi yoyote ile, basi timu ama wachezaji hupata wasaa mzuri wa kupumzika nyumbani kwa takriban muda fulani, alafu kisha watarejea tena kwa ajili ya maandalizi ya kuendea msimu mpya ambao unataraji kwenda kuanza. Dhamira ama madhumuni makubwa ya pre-season huwaga ni maandalizi kwa ajili ya kuendea msimu ujao. Timu nyingi hutafuta sehemu tulivu yenye mandhari nzuri na ambayo ina miundombinu mizuri itakayowawezesha kufanya mazoezi kwa utulivu pasina bughudha ya aina yote ile, na si chochote kinachoenda kufuata kwenye pre-season. Ni sehemu zipi za kufanya pre-season ama ni sehemu zipi za kujiandaa kwa ajili ya msimu ujao? Bila shaka timu hutafuta sehemu ambazo zimetulia, zina mandhari nzuri na ya kuvutia, lakini pia sehemu ambazo zina miundombinu mizuri itakayowawezesha wachezaji kucheza na kujiandaa vizuri ama kupata wasaa mzuri wa kujiandaa kuelekea msimu ujao. Bila shaka Young Africans Avic Town yamekuwa ni maskani yao kwa muda mrefu kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao, kwa maana pre-season. Ni msimu takriban wa pili kwenda wa tatu, Young Africans wanaweka kambi katika viunga vya Avic Town, Kigamboni jijini Dar es Salaam, sehemu ambayo imetamalaki utulivu wa aina yake, mandhari nzuri ya kuvutia, lakini pia miundombinu kwa maana ya uwanja na mambo mengine kadha wa kadha kama hayo yanayohitajika kwa wachezaji kujiandaa na msimu ujao, basi yanapatikana kwa uzuri kweli kweli Avic Town. Yanga wamekuja na kuona ya kwamba haina haja ya kutoka Tanzania na kwenda nchi nyingine, kwani hata sehemu hiyo ambayo wanaifuata nje ya nchi ipo hapa hapa Tanzania, ambao wao wameamini ni Avic Town. Hii leo tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2024, klabu ya soka ya Tanzania Bara Dar es Salaam Young Africans imeingia mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao katika viunga vya Avic Town, na kama unavyoona mazingira ambayo yanavutia kwelikweli ya Avic Town, na wachezaji wameingia tayari kwa ajili ya kuanza kujiweka vizuri kuelekea msimu ujao katika viunga hivi vya Avic Town hapa Kigamboni, Dar es Salaam. Unaweza kuona pia Prince Mpumelelo Dube, mchezaji huyu ambaye amesajiliwa akitokea Azam FC na akijiunga na Dar es Salaam Young Africans, yeye akianza na dua kwa maana anaenda kujiandaa kwa ajili ya msimu ujao kufanya vizuri kweli kweli, na wachezaji wengine wengi ambao wameweza kujiunga na timu hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya kujiandaa na msimu ujao hapa Avic Town. Young Africans wameaminisha Watanzania ya kwamba haina haja ya kwenda Marekani, haina haja ya kwenda Misri, haina haja ya kuitafuta Ismailia, haina haja ya kuitafuta South Africa. Hapa hapa Avic Town inawezekana, na wameonyesha hivyo mara kadha. Msimu uliopita waliweka kambi hapa Avic Town, lakini mwisho wa siku tumeona kile ambacho wamekifanya, kwa maana ya kwamba wameweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu kandanda Tanzania Bara, lakini pia kombe la CRDB Bank Federation Cup pia wanalo, lakini kufanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini maandalizi yote yalikuwa hapa Avic Town. Kuna haja ya timu zingine pia kuiga hiki ambacho wamekifanya Young Africans, kuendelea kuamini maeneo ambayo yapo jirani na wao zaidi kuliko kuamini kutoka nje, maybe kwenda Ismailia, kwenda South Africa, kwenda Morocco na maeneo mengine kadha wa kadha kama hayo. Kwa taarifa nyingine nyingi kweli kweli ambazo zinahusu klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini na klabu zingine ambazo zinashiriki ligi kuu kandanda Tanzania Bara, sisi tutakuwa tuko karibu yako zaidi kukuhabarisha na kukujulisha kile ambacho kinaendelea kujiri. Kumbuka pia Simba wao wako pale Misri, lakini pia Azam FC wao nao wameweka kambi yao pale Zanzibar, lakini watakuja kuelekea kule Morocco baadaye baadaye. Yote hayo yakiwa ni maandalizi ya kuendea msimu mpya. Naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, wananiita Ball Dancer, na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024.
4. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.